Mbona shtuka? Na hukuna silaha? Si usema tutakutana? Muda ndio huu.
Unadhani nakuogopa? Wewe nisogee uone, nitakupiga za vichwa.
Kunipiga?
Nitakupiga.
Nipige. Nipige.
Nitakupiga kichwa.
Piga.
Nitakupiga.
Piga hichi hapa.
Acha!
Upumbavu gani unaotaka kufanya? Tumekupatia nguvu na uwezo mkubwa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa, alafu unataka kufanya upumbavu. Unajielewa kweli? Unataka kutudhalilisha sisi. Sikiliza, natambua fika kwamba shida iliyokuleta hapo unahitaji tiba kwa ajili ya mwanao, na ni tatizo ambalo umesababisha wewe mwenyewe kwa upuuzi wako. Sasa sikiliza, hapa hakuna tiba ya namna yoyote utakayoipata. Inabidi uondoke ukatafute tiba huko utakakojua mwenyewe utaipata wapi. Yaani tumekupatia uwezo na nguvu kubwa, alafu unashindwa kupambana na kitoto kidogo, kitoto kichanga. Unatudhalilisha sana, unatudhalilisha sana tena sana tena sana, na umetukasirisha. Sasa sikia, nakupatia dakika moja uondoke katika hili eneo na uende utekeleze mambo yote ambayo tumekuelekeza, la sivyo utagharimu uhai wako, utaugharimu uhai wako. Tunarudia tena, utaugharimu uhai wako. Ondoka katika hili eneo.
Atatua na shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsi. Saladini, Saladini, Saladini.
Si viatu vyangu hivi? Au niliviacha hapa? Lakini mbona muda naingia sijavikuta? Potelea viatu vyangu.
Hivi ni kweli maiti ya mdogo wako Hasani ilipotea?
Naam. Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Sijambo za hapa.
Nzuri. Nikupokee.
Babu kanikataza kumpa huu mzigo mtu yeyote. Kwani imemkuta?
Kwani vipi nikuitie? Babu. Babu. Kuna mgeni wako huku nje.
Aha. Oho, bibi umekuja?
Shikamoo babu.
Marhaba. Habari za safari?
Mzuri mzima?
Mimi mzima, umetembea salama?
Yeah.
Ah, umeletea na mzigo wangu? Ah, okay.
Karibu.
Kaa.
Unaogopa nini? Nisikilize we mzee. Rudi ulikotoka. Rudi nyumbani kwako ulikotoka kama hujachoka kuishi.
Vinginevyo nitakugeuza kisusio. Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kama unajipenda, achana na kufuatilia haya mambo. Ukiona yamemtokea kijana wako, ujue unayefuata ni wewe. Rudi ulikotoka, kafanye kazi zako. Hii ni onyo ya mwisho, sitarudia tena kuzungumza na wewe.
Huwezi kuita saladini. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa.
Mazoea yamekuponza, umezidisha mazoea. Nimechoka kuingizwa ingizwa vidole machoni na wewe. Sasa nakupa pigo ambalo hutalisahau katika maisha yako. Kuanzia sasa utakuwa bebe wangu, na ukishindwa kupata adabu kwa hili pigo nililokupiga, nitakuua.
Duli. Mwanangu siku hizi uko mashallah. Oya Kizibo. Mbona kama naona mazinzong nini hicho mwanangu? Eh?
Daudi, nimelala hapa ndugu yangu. Nimepata ndoto ya ajabu sana. Nimekurupuka. Nimejikuta niko katika maumbile ya kike. Kama hivi matiti. Hata mzigo wangu sioni.
Kama vile sielewi. Oya Kizibo, mbona unanichanganya mwanangu? Eh? Sauti ya kitoto. Au mimi ndo nimechanganyikiwa au nimekula vitu sana? Eh? Lakini cha kushangaza manyonyo mwanangu. Wewe unafanana kabisa na masharafu, mimi nakuona kabisa muuni wangu unapotea hivi hivi. Lakini tena unaniambia upo kwenye siku zako. Eh. Kudadek. Ha mwanangu wamekukomesha, hii wamekupiga. Kuona hizi damu zako hizi.
Tutakuja kuumizana njiani hapa vipi?
Wewe umekaaje njiani toka nipo huko nakimbia, wewe umekaa unaniangalia tu bado unipishe. Wewe nipishe.
Subiri kwanza. Subiri kwanza kakaangu, niambie shida nini? Eh? Umetoka huko unakimbia unataka kunipamia hapa, nikija nikaumia. Haya, kulikoni huko? Maana mimi mwenyewe naelekea huko huko. Hisi labda huko kuna lisima linakukimbiza, alafu na mimi naelekea huko huko.
Nisikilize. Kiufupi ipo hivi, ndugu yangu kapata matatizo, kabadilika kama mwanamke, yani kiufupi anafanana na wewe. Kwa hiyo nipishe, nipite.
Hivi unajisikia unachokiongea? Ndugu yako mwanaume kama mwanamke. Inawezekanaje? Yaani mwanaume akawa mwanamke akawa na matiti maziwa. Ah, hebu subiri.
Baba, huyo nani umembeba hapo? Huyo sio mimi. Huyo sio mimi baba. Mimi mwanao niko hapa. Baba, huyo sio mimi. Mimi niko hapa mwanao baba. Huyo anakudanganya tu, mimi mwanao niko hapa.
Dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Saradini, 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 Saradini. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya.